Hadithi ya mvulana na nyota. Mvulana mmoja alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuifikia nyota. Alitamani sana kuwa angani, akisafiri kwenye sayari na kugundua siri za ulimwengu. Lakini alikuwa na changamoto moja. Hakujua jinsi ya kufika huko kwenye nyota. Siku moja alikutana na mzee mmoja, mzee mwenye busara. Mzee huyo alimwambia, "Mvulana, ili kufikia nyota lazima ujifunze kuvumilia. Safari yako itakuwa ndefu sana na ngumu mno, lakini usikate tamaa." Mvulana alianza safari yake. Alipanda milima mirefu, akavuka majangwa na kuvumilia dhoruba kali iliyomkumba. Lakini hakukata tamaa. Alitazama angani kila usiku akiwa na imani kwamba siku moja atafika kwenye nyota. Lakini baada ya miaka mingi sana alifika angani. Aliona nyota zinang'aa kwa uzuri na moyo wake ulijaa furaha. Lakini mvulana yule aligundua kuwa safari yake ilikuwa haina maana zaidi kuliko kufika huko kwenye nyota. Alikuwa amejifunza uvumilivu, imani na kujituma. Mvulana huyo akawa mmoja wa wanasayansi wakubwa duniani. Aligundua mambo mengi sana kuhusu nyota na ulimwengu. Lakini kumbukumbu yake kubwa ilikuwa ile safari yake ya kufika huko kwenye nyota. Hadithi hii inatufundisha kuwa maisha ni safari ndefu, na maana nyingine tunahitaji kuvumilia na kujituma ili kufika malengo yetu. Kama mvulana huyo, tusikate tamaa, bali tuendelee kufuata ndoto zetu, kwa sababu kila hatua tunayochukua inatupeleka karibu na nyota zetu za kibinafsi zaidi.